Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare video zetu zote zitakazokuwa zinakufikia. 6tv kibabe.
Tundu Lissu anarejea nafikiri. Mimi kwa namna ninavyomfahamu yule mwanaharakati mwenzangu Tundu Lissu, maana sasa hivi sio mbunge, amekuwa mwanaharakati pase. Taarifa zilizopo ni kwamba Chadema kupitia kwa mkurugenzi wa ulinzi na usalama wa chama hicho Benson Kigaila pamoja na mkurugenzi wa mambo ya nje Bwana John Mrema pamoja na Deus Maria. Kumbuka Deus Maria ndiye aliyekuwa anamwendesha marehemu Chacha Wangwe mpaka ile ajali. Wamekutana jana saa 2 mpaka saa 8 usiku pale makao makuu ya Chadema mtaa wa Ufipa Kinondoni. Kigaila alikuwa amevaa shati la bluu na suruali ya khaki. Bwana Deus Maria alivaa kanzu na kibagarashia akaingia pale makao makuu, wakapokelewa na Bwana John Mrema. Ajenda yao wanataka Tundu Lissu apokelewe na Deus Maria kama dereva. Watakapofika maeneo fulani hivi, Tundu Lissu atashambuliwa kwa marisasi, maybe hata wanataka kumuua kabisa Tundu Lissu, alafu aseme ni serikali. Na kama umeangalia gazeti lao la chama chao, baada ya Benson Kigaila jana kukutana na Deus Maria na John Mrema, gazeti wakaliambia gazeti ili kuanza kuprovoke, wakaripoti kwamba njama za kumzuru Tundu Lissu zaibuka. Ni matokeo ya kikao cha Deus Maria, John Mrema na Benson Kigaila. Na mimi sasa labda nitumie muda huu kumshauri ndugu yangu Tundu Lissu. Najua wote ni wanaharakati. Asikubali kuendeshwa na Deus Maria. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimemwandaa Deus Maria kumpokea Tundu Lissu. Asikubali. Kama Tundu Lissu anataka uhai wake, amwambie kaka yake, ndugu zake wa damu ndo wampakie kwenye gari zao akiwa na mke wake. Asikubali kupanda kwenye gari atakayoletewa na Chadema, watammaliza. Na Chadema kwa sababu wameplani Tundu Lissu auawe, waseme ni serikali ndio imeua, kwa sababu wao ndio wanataka kumaliza tangu enzi hizo, kwa sababu harakati za wenyekiti na vitu kama hivyo. Sasa ninamshauri Tundu Lissu na ndugu zake Tundu Lissu, msikubali ndugu yenu akifika Tanzania apande gari ya Chadema na dereva wake aliyepangwa atakuwa Deus Maria. Watammaliza kabisa. Tundu Lissu ndio itakuwa mwisho wake wa maisha yake hapa duniani. Na mimi wakati mwingine sifungamani na chama, ninawashauri Chadema kwa maslahi ya chama chao na kwa maslahi ya nchi yetu. Wanachama wa Chadema popote walipo wasikubali Tundu Lissu apokelewe na ndugu zake, asikubali kupokelewa na Chadema, kwa sababu mkutano wa Deus Maria, John Mrema na Benson Kigaila ndio huo, wanaanza kusema serikali, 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 ili wao wakimuua waseme ni serikali. Sasa mimi kama mwanaharakati, kazi yangu, kama umeniuliza hilo swali, na mimi ni mtu wa mzee wa kunasa hapa na pale, na mimi nimeshazipata hizo, kwa hiyo ninatoa kwa maslahi mazuri tu kwa ajili ya Tundu Lissu mwenyewe, lakini tuachane na hiyo ajenda ya Tundu Lissu. SADC ndio ajenda muhimu. Watanzania msikubali kupotoshwa kuhusu SADC. Toeni ushirikiano kwa viongozi wa nchi yetu, kuanzia mtendaji wa kijiji kwa upande wa Dar es Salaam,